J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Bwana Mandala, ukiachana na hilo Mohamed Hussein Tshabalala amekuwa kizungumkuti, amewapa Simba mkono wa kwaheri kufuta utambulisho. Huenda tukamshuhudia Tshabalala katika uzi wa kijani na njano msimu wa ligi kuu soka.
Inaniuma Tshabalala vya kijani. Hivi kweli Zimbwe Junior uzi kijani Zimbwe.
Maisha yanaenda kasi sana.
Zimbwe Junior na kitambaa chake cha unaoza anaenda Yanga leso unaoza. Zimbwe Junior kweli. Yaani simtaki mabaya, simtaki sijui nini, lakini kwanza kule anaenda kupoteza heshima yake. Yanga waheshimu wachezaji, waenda kuharibu wachezaji. Yaani mchezaji wa Simba akaenda Yanga anaenda kudharaulika. Chama kadharaulika. Chama ndio alikuwa mchezaji panga pangua Simba, kaenda Yanga kadharaulika, amemtuma kaenda Azam. Yanga wakimtaka mchezaji wa Simba anataka kumdharau, watu dharau kwamba wachezaji wao wanakuja kwetu wanakaa benchi. Ndio kitu anachokitaka Yanga. Zimbwe anaenda kudhalilika.
Lakini msemaji kasema mwenyewe miongoni mwa wachezaji bora Zimbwe. Na moja kwa moja Zimbwe ukimuona Young Africans anaingia anapata nafasi.
Ana uwezo kwani hata Chama kuna namba 10 pale Yanga kumzidi Chama.
Stefan alikuwepo.
Wewe watama wewe unajua mpira unasikia wewe. Fitina tu. Ilimadi kuonyesha mchezaji katoka Simba kaja Yanga kae benchi. Chama kule namba 10 Tanzania kumzidi Chama. Mpaka leo mimi uniambie Chama aje Simba au hachezi.
Chama huyo.
Nakwambia hakuna namba 10 Tanzania alomzidi Chama. Soft 10 player kitaalamu huyo. Ngoja nitumie mambo documentary zangu za ukocha nikueleweshe. Duniani kuna namba 10 aina hizo mbili. Kuna natural namba 10, alafu kuna hawa namba 10 wa kuingia ingia tu ambao namba 10 wanatengenezwa. Aziz Ki namba 10 yake ni winga, katokea winga.
Akifika au
Pacome namba 10 yake katokea winga. Chama ni natural 10. Ni wachezaji adimu sana kuwapata duniani.
winga.
Duniani kuna wachezaji watatu tu design ile. Ronaldo Dilima, Messi na Chama dunia nzima. Hakuna namba 10 mwingine kumpata kama yule.
Kwa hiyo Mandala ukiangalia
Na marehemu nani alokufa yule marehemu wa Simba anaitwa nani? Mafisango.
Sango of course.
Kwa hiyo Chama ukimpata namba 10 kama Chama, hata Yanga alimweka tu benchi kwa nini, kwa ila, lakini hakuna hata ukimweka acheze. Wewe angalia kipindi Chama akicheza akiingia, Yanga inatulia.
Mandala, wachezaji wa Simba wanaondoka Simba na kwenda Yanga. Mohamed Hussein ni kweli mmemchoka kwamba amedumu muda mrefu na tabia wa Tanzania tuna kinai. Hata Zimbwe mwenyewe ameona bana huu ni wakati sahihi wa mimi kwenda kutafuta changamoto mpya.
Aende, akaende, watu wafanyaje? Aende, si maamuzi, mtu anatafuta pesa bwana. Lakini kama heshima Yanga yetu ipata. Kwa heshima wale mabwana wanaheshimu wachezaji. Tena hasa wakitoka Simba wanataka wakomeshe. Yaani lengo lao wachukue wachezaji wenu wakawaweke benchi, waonyeshe wachezaji wenu wanakaa benchi. Mkude kaenda kakaa benchi. Chama kaenda kakaa benchi. Oka kaenda kakaa benchi. Baleke kaenda kakaa benchi. Nakosea? Yanga lengo lao wanachukua wachezaji wenu wakuonyesheni kwamba wao noma, kwamba wachezaji wenu wakija wanakaa benchi. Mimi kama mchezaji anacheza Simba siendi Yanga. Hata kama analipa hela ndogo Simba.
Kwa Zimbwe kiroho safi aende.
Aende kama mtu wamekubaliana moyo wako umetaka unabakisha. Lakini nalaumu viongozi wangu, namwachaje Zimbwe aende? Alafu na vipi Noma pia aende?
Nianguke kwa Simba, Zimbwe kuondoka.
Sasa namba 3, Zimbwe angeenda Noma angebaki, no problem.
Simba hapo sokoni.
Nakuuliza swali, nakuelesha kitu. Zimbwe angeenda Noma akibaki, no problem. Au Noma angeenda Zimbwe angebaki, no problem. Shida inakuja mpaka tumpate namba 3 mwingine ingie kwenye mfumo, sio leo.
Mandala, tumalizie kwa namna ambavyo usajili tumezungumzia, lakini Balla Conte kwa namna ambavyo kinaendelea. Simba nini shida ama kwa namna ambavyo wachezaji wanaondoka, hali ya hewa, lakini pia Mohamed Hussein kwa namna ambavyo heshima tumeizungumzia, tumalize kwa hili. Ungependa kuambia nini viongozi wako kwenye hiki kipindi cha usajili? Tumalize mjadala.
Viongozi waache pressure. Yaani viongozi waache pressure, wasikilize mashabiki. Sasa hivi si nguvu mpaka sasa zimetupungua. Kwa sababu tushaongea wewe, hatuwataki wewe, wameng'ang'ania.
Mmeshiwa power.
Sasa tufanyeje? Na timu ndo la kwetu sisi, tunafanyaje? Wakae.
Nyinyi mmekata tamaa.
Hawakae. Wakae, si wataka wakae. Wakae.
Na usajili umsikii kwamba mmesajili nani?
Wakae, wakae, sisi tunaangalia tu sasa hivi hivi tunaangalia. Ila huu msimu atakoma, huu msimu. Huu msimu. Hey.
Watakoma na kipi?
Huu msimu hawasishangae wakitupiwa mawe msimu huu. Mimi nakwambia ukweli. Hakuna shabiki wa Simba wanaofurahi, wanang'ang'ania kukaa. Hawa wajiandae baba. Kutumia makopo wajiandae huu msimu. Ahmed Ally ujiandae ndugu yangu msimu, hata rangi masiala huu.
Maana sisi tunaongea tatizo mnaifahamu lioni mnatukosoa. Tunaongea tatizo mnaifahamu lioni tutakosoa. Sasa msimu muone. Tukafe pale dabi tena ngawa jamii shughuli.
Mwezi wa 8 unakaribia Simba Day kuona
Tukafe, twende pale dabi tukafe tena.
na ngao ya jamii ndo Simba na Young Africans tena.
Sisi tukafe. Tukafe. Sisi tunasema shida hii. Shida hii mnatuita machawa, mnatuita hao mashabiki hawana kadi, sina ni haya kaeni. Si mnakaa kaeni.
Niliongea na Baraka akaniambia kwamba Mandala Mo ameongea, lakini Mo kwa nini hawajaongea, hawajasema kwamba kwa nini Mo anaongea vitu kama hivi. Mmezungumzia nyinyi kwa nini hamjampinga Mo kwamba kwenye hili, lakini Mangungu mlimpinga.
Sasa unaanza kumsikiza Baraka Winga atakwambia nini ndugu yangu? Sasa Baraka na mpira wapi na wapi? Baraka atakazurule tu hangaike Tanzania yote akauze jezi. Haja kwa Disemba mambo ya mpira anajua ni mpira. Yeye anajua faida ya mpira. Wewe muulize namba 10 kazi yake nini hajui. Sasa wewe mtu akumzungumzia. Yule piga makelele huwezi usimulize eti swali eti Baraka kasema hivi. Baraka nani? Huu Baraka. Huu. Yaani nani? Bwana hata kizinga kidogo mpira anaojua.
Kwa Mandala ukishuhudia kumuona Balla Conte mitaa ya Tigwe na Jangwani kama atavaa.
Tunasema family. Nimekwambiaje sasa hivi wana Simba tumekaa kimya tunasikiliza. Tumetoa maoni yetu, tumesema shida iko wapi, hatutaki hiki, hatusikilizi, tunaitwa machawa yetu macho. Ila msimu mjiandae viongozi, msishangae mkitupua makopo msimu, kwa sababu tushasema shida hii. Hamtaki matutasima chao mashabiki sina nini. Haya kaeni. Tufe pale KMC sare afu uone.
Shukrani sana Mandala.
Nashukuru.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.